Usitake kuforce mambo. Yaani ukitaka kuenjoy life, ishi wewe. Ukiwasikiliza Watanzania wanakupotosha. Hajasema. Yaani ule mkataba aliomsainisha akina Angellah sijui akina Iblao hajauanika hadharani. You never kabisa, kwa sababu ukisema WCB atakuwa anawaonea.
Hakuna mtu ambaye anafahamu.
Bila WCB tusingejua kama kuna Konde Boy.
Yeah, sure.
Si ndio? Si unaelewa? Mwenye pesa haongei. Uongo.
Anafanya mambo.
Haongei.
Mimi nakusikiliza ujue.
Mwanaume wa kweli apigi tarabu mzee. Yaani mwanaume wa kweli anasimama bwana 1, 2, 10, 50. Imeisha hiyo. Hamna kelele. Walinionea, sijui walifanyaje, sijui walifanyaje. Usikosewe wewe nani? Hata kama ulikosewa, usikosewe wewe nani? Wewe ushakosea wangapi? Yeye muulize kawakosea wangapi mpaka sasa. Mbona wenzie hawasemi? Hamna anayelalamika, hamna anaye complain. Yeye amekaa na Diamond, unataka uniambie aje kumkosea Diamond?
Of course kwa upande wa maisha ya kawaida ni lazima amemkosea.
Sasa kama anamkosea yeye asemi.
Kama binadamu ni lazima.
Diamond amesema? Hajasema. Yeye wewe mwanaume uliye kamili unatafuta kwanza kile kisasi alichonacho kile. Si alikuwa nacho hapa. Ilibidi akichochee, akichochee kimkae. Sijui umeelewa? Kisasi ndio waga kinafanya mafanikio. Alafu vile vile Konde fresh sawa, tunajua amepambana, ametoka, sijui amehustling za kutosha. Lakini ukienda kwenye uhalisia unapata management ikulipie show, ikulipie sijui recording, sijui shoot video yako, sijui, alafu unataka mgawane nusu kwa nusu. Kweli? Hata mimi ningekuwa msanii kama ni staili ni hiyo tu babangu. Ha, mbona safi? Hiyo
Ungetafuta management ambayo inajiweza nini?
ningetafuta mimi mwenyewe jamani, hebu nifanyieni yani mimi yani. Si umeelewa?
Twende mjini.
Tutoke, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka hata kama ungekuwa ni uwezo kugawana naye nusu kwa nusu. Imba mziki wako, rekodi hizo, hajaanza kurekodi jana wala juzi. Bila WCB tusingemjua. Tumemjua kupitia wao.
Of course Harmonize alikuwa ameshafanya kazi nyingi, sema ndo hivyo pia, sikuwa zijatoka.
Tulikuwa tumjui. Au ulikuwa unamjua? Mimi nilikuwa simjui kiukweli. Nimemjua kupitia WCB. Alafu anakaa kwenye media, sijui nimemfuata Mama Dangote, sijui nimefanyaje. Hebu niulize swali moja kwanza. Sawa. Alitaka alipwe nusu kwa nusu na management.
Mwana HAS_BILLION, nadhani wewe ni miongoni mwa wale watu ambao walifanikiwa kuona namna ambavyo Harmonize alifunguka ukweli, akamchana DiamondPlatnumz makavu live kutokea uwanja wa ndege. Nadhani sisi ni miongoni mwa watu ambao tulienda kumpokea pia, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao ulisikia kuhusiana na masuala ya mikataba ya kwamba alipewa mkataba akatajiwa pesa nyingi akataka kutoka toka kataa. Niko na mrembo, niko na Pinky, niko na Rachel, moja kati ya warembo ambao wanapambana kila siku, wanafahamu maisha ya mziki, wamesikiliza alichokizungumza Harmonize kwa undani zaidi. Sasa hapa nahitaji wewe pia mwana HAS_BILLION uconcentrate na sisi mwanzo hadi mwisho. Rachel, mrembo, mambo?
Poa, mzima.
Niko fresh of course, nashukuru Mungu, sijui
Mimi mzima.
maisha yanaendelea, michakato yetu ya kila siku
Fresh. Mungu mwema kwa kweli.
anabariki.
Amina.
Changamoto naona zinakuwaga ni nyingi mpaka kwa wanamuziki, kwako pia sio zinajitokeza, ama we mambo ni mteremko this time?
Kwanza ustaa ungenibana. Kwa nikawa mimi first. Always I will be me.
Kutaka sana kuigiza maisha,
Yaani kila kitu kinaenda kwa kiasi. Nikishindwa kubalance ndugu yangu nitashindwa kula kwa mama ntilie afu hela ngumu. Serious.
utajikuta mwisho wa siku unaishi maisha fake sana.
Siwezi uli ufeki lazima uwe na hela.
Sasa
Serious, ili ufeki lazima uwe na hela. Hela una feki nini sasa? Niende nikale Masaki kati uwezo wangu wa kula Manzese au Tandale. We, tuheshimiane.
anakuwa ni pazito.
Hapana, ili ni enjoy dunia lazima niishi mimi. Siwezi kufeki.
Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsifia, wanampenda Harmonize since na kufahamu, lakini umekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimeona mmereact kidogo mara baada ya Harmonize kujitokeza na kutoa maneno marefu kidogo mazito. Naweza ningesema umemsikiliza kaka yako vizuri.
Kwa kweli amezingua. Amezingua, amezingua kiasi kwamba ametuvunja moyo. Amewavunja moyo Konde Boy. Yaani tuseme wale hivi, ukiwa na akili zako timamu, just imagine. Sawa? Unaishi kwenye nyumba. Sawa? Mwenye nyumba akakufungia mlango, ukalala nje. Umeelewa? Ukafanikiwa ukahama kwenye ile nyumba, ukahamia nyumba nyingine. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuanza kuelezea nyumba ile uliotoka?
Kwamba nyumba ile walikuwa wananifungia mlango, nyumba ile.
Kwa hiyo inabidi ucorrect mistake ulikotoka ili uangalie unapofanyaje, unapoenda, uimarishe pale ulipo ili usonge mbele na sio uangalie nyuma ulikofanyaje, ulikotoka. Amezingua.
Watu wengi wamejitokeza, of course kuna ambao wamekuja wakamlaumu sana kwa sababu amezungumza vitu wakati ameshaondoka tayari, kulikuwa kuna haja kwa mjibu wa maneno yao, lakini pia kuna ambao wamekuja akamsifia akasema amefunguka, ametoa ya moyoni, kwa hiyo ile inamsaidia na kumweka huru zaidi. Kwa kuna simama upande upi?
Wanamdanganya, wanamdanganya kwa sababu mimi ninachokiamini yeye mpaka akaingia WCB na akasaini ule mkataba kwamba mimi Konde Boy nimekubali kuingia jiunga na WCB, na maana alikubaliana na masharti. Hapakuwa na haja yeye kusema sijui mimi mkataba wangu ulikuwa unalipwa sijui asilimia ngapi, sijui asilimia ngapi. Yeye mbona mikataba yake aliwasainisha akina Ibra? Hajasema. Hajasema. Yaani ule mkataba aliomsainisha akina Angellah sijui akina Ibra hao hajauanika hadharani. You never kabisa, kwa sababu ukisema WCB atakuwa anawaonea.
Hakuna mtu ambaye anafahamu.
Bila WCB tusingejua kama kuna Konde Boy.
Yeah, sure.
Si ndio? Alafu vile vile Konde fresh sawa, tunajua amepambana, ametoka sijui amehustling za kutosha, lakini ukienda kwenye uhalisia unapata management ikulipie show, ikulipie sijui recording, sijui shoot video yako, sijui alafu unataka mgawane nusu kwa nusu. Kweli? Hata mimi ningekuwa msanii kama ni staili ni hiyo tu babangu. Ha, mbona safi hiyo?
Ungetafuta management ambayo inajiweza nini?
Ningetafuta mimi mwenyewe jamani, hebu nifanyieni yani mimi yani, si umeelewa?
Twende mjini.
Tutoke, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka, hata kama ungekuwa ni uwezo kugawana naye nusu kwa nusu. Imba mziki wako, rekodi hizo, hajaanza kurekodi jana wala juzi. Bila WCB tusingemjua. Tumemjua kupitia wao.
Of course Harmonize alikuwa ameshafanya kazi nyingi, sema ndo hivyo pia, sikuwa zijatoka.
Tulikuwa tumjui. Au ulikuwa unamjua? Mimi nilikuwa simjui kiukweli. Nimemjua kupitia WCB. Alafu anakaa kwenye media, sijui nimemfuata Mama Dangote, sijui nimefanyaje. Hebu niulize swali moja kwanza. Sawa. Alitaka alipwe nusu kwa nusu na management.
Of course nadhani eti mwana HAS_BILLION, tukuulize pia na wewe. Alitaka alipwe asilimia ngapi kwa upande wake aone kwamba ndo anatendewa haki? Nadhani ndo swali lako.
Alafu swali lingine, tuone wasanii wake naye anawatendea haki kiasi gani. Tuanikiwe ile mikataba yao tuone jamani, Ibra analipwa 50%
Au 70 80.
au 70 80 kwa sababu yeye ni mwanamuziki.
Pazito
Pazito kweli. Wewe unaongozaje ile management yako? Yaani kama tuseme imagine wewe ndo baba mwenye nyumba, unaongozaje nyumba? Unagawana na yeye nusu kwa nusu. Kama alikuwa anaweza kujimanage mwenyewe ilibidi asimame mwenyewe. Na still bado WCB wamemweka. Ametoka kwa jeuli. Ni kakaangu lakini na mchana. Katoka kwa jeuli. Japokuwa wamemuinua. Asingekuwa Konde. Alafu bado still unakaa unawapaka. Serious?
mpaka unaashwa.
Kweli? Unawapaka. Alafu unajua I make sense eh? Ulishapokelewa, ukaishi, ukatengeneza. Sijui umeelewa? Una lebo yako. Kile ulichoshindwa kukifanya mwanzo, kwa nini usikifanye sasa? Wewe saizi maskini huwezi kula kuku. Umepata hela, unachaje kwenda kununua kuku?
It means kwamba baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza kwamba hawawezi kuvifanya kwa sababu ameshasimama aanze kufanya. Sio maana yako.
Si alisema sijui hawajamfanyia, sijui alimnyima show, sijui na kina Burna Boy, sijui na kina nani. Saizi si ana lebo yake.
Yeah.
Kwa nini asijipeleke? Aende tumuone. Vitu viko straight. Bwana.
Walininyima sijui show. Siku hiyo ulikuwa kwenye management ya watu, si ndio? Sasa hizi una management yako.
Tuzione hizo show.
Tuzione hizo show unazozitaka. Si hao wenzio wanaonekana.
Yes.
Usitake kuforce mambo. Yaani ukitaka kuenjoy life, ishi wewe. Ukiwasikiliza Watanzania wanakupotosha. Kwa sababu Konde Boy bwana, kitakachomponza zaidi ni kuwasikiliza.
Yaani manake anashindwa kuishi ndoto zake, anaishi ndoto kupitia misukumo ya watu. Si ndo manake?
Kabisa. Ishi ndoto zako, usiishi kwenye ndoto za watu. Mwisho wa siku utaanza kusema wale wachawi wananiloga.
Wanasema na nyota yangu.
Wanatumia nyota yangu. Kumbe utumii vizuri kichwa chako. Management yako umeona kabisa pale nimefanya kazi WCB, wana mapungufu 1 2 3. Wewe kwenye management yako ukaboresha, ukaziba mapengo ya wenzio. Fanya tukuone, sio upige kelele.
Mange Kimambi aliwahi kusimama siku moja akasema Harmonize alipoingiza watu wakasema kina Baba Levo na watu wengine, ameingiza watu 32 kwenye show nchini Marekani. Mange alisimama akasema Harmonize miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa ameferi ni kuto kujiandaa vizuri, kutotafuta mapromota wazuri ambao anaweza kumfanya aende mbele. Nadhani anachokisema pia ni hicho kwamba asiongee sana, afanye jambo. Kama sijakuelewa vibaya.
Mwanaume wa kweli haongei sana, alafu hizo tantalila tantalila za wapiga tarabu. Wewe unapigaje kelele? Yaani umekaa kwenye media unaanza kusema mimi sijui walinipunja sana, sijui walikuwa wananionea, wananifanyaje. Sasa hizi unajiweza. Fanya tukuone. Una jeuri, onyesha jeuri yako. Una pesa baba, onyesha jeuri ya pesa tuione. Sijui unaelewa? Yeah. Mwenye pesa haongei. Uongo.
Anafanya mambo.
Haongei.
Mimi nakusikiliza ujue.
Mwanaume wa kweli apigi tarabu mzee. Yaani mwanaume wa kweli anasimama, bwana 1 2 10 50. Imeisha hiyo. Hamna kelele. Walinionea, sijui walifanyaje, sijui walifanyaje. Usikosewe wewe nani? Hata kama ulikosewa, usikosewe wewe nani? Wewe ushakosea wangapi? Yeye muulize kawakosea wangapi mpaka sasa. Mbona wenzie hawasemi? Hamna anayelalamika, hamna anaye complain. Yeye amekaa na Diamond, unataka uniambie aje kumkosea Diamond?
Of course kwa upande wa maisha ya kawaida ni lazima amemkosea.
Sasa kama anamkosea yeye asemi.
Kama binadamu ni lazima.
Diamond amesema? Hajasema. Yeye, wewe mwanaume uliye kamili unatafuta kwanza kile kisasi alichonacho kile. Si alikuwa nacho hapa. Ilibidi akichochee, akichochee, kimkae. Sijui umeelewa? Kisasi ndio waga kinafanya mafanikio. Yaani kile kisasi alichokuwa nacho hapa kwamba walininyima show za Burna Boy, sijui na nini, sijui amempa Rayvanny. Kilichomuuma ni Rayvanny tu, hana lingine. Kwa kile
Kichomuuma ni nani? Rayvanny.
ni Rayvanny. Kilichomuuma straight ni Rayvanny kwenda sijui kwa MTV na nini. Hicho ndio kilichomuuma.
Piga mambo mazito.
Hicho ndio kilichomuuma obviously. Kwa sababu hiyo kama hata ungekuwa ni wewe, ulikuwa mshikaji wako, mnakaa mnapiga story, mwenzako yule, wewe bado upo. Lazima umie, lakini hakutakiwa. Kile kisasi chake ilibidi kiwepo. Kwa nini mimi? Sijui umeona? Walinikosea. Kile kisasi chako unafanyaje? Unakitunza. Sio aseme kwenye media. Ilibidi siku amesimama pale kwenye red carpet naye kashika tuzo namna hii. Sijui umeelewa?
Kwa ndio kisasi positive tunaisema.
Ndio unaanza kusema mimi jamani nimefika hapa nilipo, kuna 1 2 10 50 nilishakosewaga na watu kibao, lakini mpaka leo nimefanyaje?
Imefika hapa.
Nimefika hapa.
Kwa anaanza kufanya kama inspiration.
Anakuinspire mtu amekukosea baba, we weka ile hasira yako ndio itakayokupush ikupeleke kwenye mafanikio. Sio unaanza kupiga piga kelele kama tarabu, sijui nimeenda nimeenda nimeenda. Yaani sielewi, yani nilivyokuwa namsikiza nikaona what kind of man.
Lakini ni kakako, mbona mruka sana?
Ni kakaangu ndio, kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Yaani hata tukikutana Kenya mimi siwezi kumkataa. Ni nani? Nitasimama upande wako kwa sababu ni kakaangu. Lakini ukienda kwenye uhalisia, tuseme tu ule uhalisia, anazingua.